Naam, afya ya mama na mtoto inatarajiwa kuimarika katika kaunti ya Migori kufuatia uwekezaji wa ujenzi wa kitengo cha kuhudumia akina mama wajawazito, watoto wachanga pamoja pia na watoto katika au wengine katika hospitali ya Awendo. Kitengo hicho kinatarajiwa kuwa na chumba cha akina mama wajawazito kujifungua kupitia upasuaji, chumba cha kuhifadhi vifaa vya matibabu, wadi za akina mama wanaotarajia kujifungua na waliojifungua. Aidha, pia hospitali hiyo itakuwa na wadi za watoto wachanga pamoja na waliozaliwa kabla ya kufikisha miezi 9. Kutakuwa pia na chumba cha kutoa huduma za kupanga uzazi miongoni mwa huduma nyingine katika hospitali hiyo.
When you look at this facility, this facility has a very large catchment area. It has a catchment area that is part of Homa Bay County, part of Narok County, and also quite a number of neighboring sub-counties, including Kisii. So we continue constructing theaters, we continue equipping them, we continue hiring specialists to be on standby or within reach to attend to those mothers.
As we go forward, the very high maternal deaths will come down. Indeed, we are looking at, excuse me, we are looking at having that number from 550 to about 300 over the next 2 years. And it is possible.
Then I think our county health leadership have done a lot in terms of supplies of commodities. Our facilities are adequately staffed now with both drugs and non-farms, things that we need to really to attend to our mothers when they come to our facilities. Then we have also improved a lot on our referral strategies so that at least if a mother really needs to be moved from one point to another, then we are able to respond in time.
Na mahakama ya Malindi imewaruhusu maafisa wa idara ya upelelezi kuendelea kuwazuilia washukiwa wanne wa dhehebu.